Hivi wanangu, ni lini mtafahamu kwamba mama yenu hili jambo limekuwa likiniumiza kwa muda mrefu? Mbona hamtaki kunisaidia jamani? Eh? Ina maana mimi huko napigana mwenyewe kama sina watoto.
Mama, mbona kama sikuelewi mama yangu? Unapigana mwenyewe kwenye nini? Usikute ni swala lile la yule mtoto wa mamdogo. Kwa sababu mbona tumeshalimaliza? Mama, unategemea sisi tufanyeje? Kiukweli hatuna chochote cha kuweza kufanya hapo. Mimi sijui hata ni wapi ambapo mlipoanzia na wapi mnapoelekea. Unataka sisi tukusaidie vipi wakati huyo mtoto mwenyewe hata kumjua tumjui? Eh? Hebu Adela, labda wewe umwambie mama yako. Mimi ndo kabisa hata kujiingiza sitaki. Kwa sababu mama mimi naona tu yani anaongea tu. Eh? Huyo mtoto kwanza anaenda, nani atakaye kuja kumsaidia? Kwa sababu mimi sielewi. Usije ukakuta unaenda kumtafuta huko ukitegemea Adela aje amsaidie. Kwa sababu najua wewe na Linda hamwezi kumsaidia huyo mtoto kwa chochote kile. Mna nini sasa hivi? Mama, wakati unaenda kumtafuta huyo mtoto, hujue na kitu cha kumpatia. Kama alishaondoka ameondoka bwana. Hivi Adela, una matatizo gani mdogo wangu? Ina maana huwezi kuongea bila kuniweka mimi? Mama, hebu ongea na huyu mtoto wako bwana. Aache kunidharau. Mimi ni mtu mzima, tena dada yake. Yaani kunisaidia vitu vidogo tu anapanda na maruhani kama kitu gani? Jamani, watu wengine wana roho mbaya, sijapata kuona. Mama, mimi tu siwezi kukusaidia kwa sababu huyo mtoto mwenyewe simjui. Na kiukweli kama aliondoka akiwa mdogo, mwache tu akae huko aliko basi.
Hebu tuacheni kugombana. Kuna namna gani ya kuweza kugombana wewe na ndugu yako? Sioni umuhimu wa nyinyi kuweza kugombana. Linda, ile ni damu yetu, tutake tusitake. Nisaidieni. Unajua mimi kwa kweli siko katika amani, na ndo kitu ambacho kinani.
Kwa nini tuweze kuongopeana? Kwa nini tudanganyane? Sioni sababu ya mimi na nyinyi kuweza kudanganyana. Mama, Linda, maisha mnayajua yalivyokuwa magumu. Mimi mwenyewe mambo yangu sasa hivi hayaendi vizuri. Ndio maana lazima niseme ukweli, kwa sababu mwisho wa siku we mama unaumwa, ni nani anayekuhudumia? Ni mimi. Linda, umeenda huko umekuja, mambo ni magumu, ni nani anayekusaidia? Ni mimi. Hivi mnataka mnitoe jipo la kwapa ama kitu gani? Nisikae nikala vizuri kwa sababu nyinyi tu mna matatizo. Baba, sijategemea kukuona hapa. Baba, ulikuwa unahitaji kitu gani? Kama ni chakula ndo nilikuwa namalizia kuweza kukiandaa ili niweze kukukaribisha. Samahani sana kwa kuweza kuchelewa kukiandaa chakula.
Hapana Zubeda, sio chakula. Kule bafuni kwangu bomba limeharibika. Nilikuwa nataka uweze kuniletea maji ya moto. Si unaona hali ya hewa, siwezi kuogea maji ya baridi. Mimi nimeshakuwa mtu mzima, ndio maana nimekuja huku jikoni niweze kukuambia kwamba pasha maji, peleka bafuni kwangu niweze sasa kwenda kuoga. Natumai Paula hayupo na hajarudi mpaka sasa hivi, kwa sababu kama yupo kuna sehemu nataka nimtume.
Baba, Paula hayupo na alisema atachelewa kurudi. Usijali, na kubandikia maji sasa hivi na kukuletea. Baba, naomba usubiri kama dakika chache, yatakuwa maji hayo yameshapata moto na nitakuletea. Lakini pia kuna mtu alikuja akasema kwamba ni mtu wa ulinzi, ulinzi wa sungusungu, alikuwa anahitaji pesa.
Sawa, nimekuelewa. Achana na huyo sungusungu, hata kulinda kwenyewe hawalindi. Wanakazi wakikaa huko, nikipita huko barabarani ni kutongozana tu, kutongozana. Hawana hata vitu vya msingi. Wanakuja hapa, wana kazi ya kuja kuomba, wanaomba pesa, wanaomba pesa. Wakiona mtoto mzuri ni wao, wanaanza kulinda mtoto mzuri badala ya kulinda mali za mtaa. Hawa watu bwana, sijui badala wawaze kiutu uzima, wanawaza kitoto kidogo, alafu wanakuja hapa na kugonga tu. Gagagagagaga. Ulinzi. Mimi si nina walinzi humu ndani.
Sawa baba, nitafanya hivyo. Baba, basi nitakuomba ukapumzike ili usije ukachoka, niweze kukuandalia hayo maji, niweze kukuletea. Na ulitaka ya moto sana ama kawaida tu?
Zubeda, kwani mama yangu unakuja kunyonyoa kuku ama ni mimi nakuja kuoga? Ni ya kawaida tu. Na nikikaa hapa, kwani unapata shida gani? Si ninaweza hata kukuangalia ni namna gani unavyoyabandika hayo maji, ili na mimi baadaye nije nijifunze namna gani ya kuweza kubandika maji. Eti Zubeda, kwani kuna ubaya mama?
Hapana baba, hakuna ubaya, lakini bosi hatakiwi kusimama hapa.
Hivi we mtoto, kwani umekuja kwangu kuweza kupumzika? Unapumzika kitu gani? Kule nyumbani umeacha mfanyakazi na yule mtoto wako mwenye roho mbaya. Unajua wale wanaweza wakapindua meza na ukawa hauna mume tena. Umefundwa na nani wewe? Claudia, inabidi uwe mwerevu. Hapo tu kuwa na hilo tumbo, ina maana kuna vitu uweze kumsaidia mumeo. Unategemea nani atamsaidia? Shauri yako, ukute mfanyakazi kashachukua nafasi yako. Sijui utasema nini. Sio vizuri, basi ungekuja naye humu.
Yaani mama, mimi ninavyoumwa kweli nianze kukaa na kuanza kumfikiria Daudi mtu mzima? Mama, Daudi akiamua kuyafanya hayo ameamua mwenyewe kwa akili yake, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha chochote alichokiamua. Mama, mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa Daudi. Kama atakuwa ameamua kunisaliti, hata ningekuwepo pale mamangu nikasema nifanye nini, bado angeendelea kunisaliti. Siwezi kukaa na kumlinda mtu mzima. Yule ni mtu mzima, anajitambua bwana.
Ni kweli mwanangu, ni mtu mzima anajitambua, lakini utambue pia umebeba mzigo wake. Mwanangu, haya mambo yapo, ninayokuambia yapo. Hata mimi alishawahi kunipata. Tena kwa rafiki yangu kabisa ambaye nilimwamini na niliamini kwamba hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Lakini hebu imagine, nimetoka, nimemwacha rafiki yangu masaa kadhaa tu, lakini niliyokuja kuyakuta tena kwenye kitanda changu mwenyewe. Mwanangu, usifanye masihara, usifanye masihara Claudia.
Mama, mimi sidhani tunapaswa kuanza kupata wasiwasi kwa ajili ya hilo. Mimi ni mke wa Daudi, sio kimada wa Daudi. Wala sikai tu na Daudi eti kana kwamba nakaa na Daudi kama ni mtu ambaye niliyejikatia tamaa. Mimi ni mke halali wa Daudi. Mama, siwezi kumlinda mtu mzima. Kama ataamua kunivunjia heshima ni yeye, lakini sio mimi mama yangu. Mimi namheshimu sana yule baba kwa sababu amenitoa mbali.
Ndiyo maana unatakiwa ulinde katika sahani ambayo unalia.
Sasa umekuja kukaa hapa nje, tukueleweje jamani? Huyu mjomba nani anampeleka hospitali? Unaona hali yake inazidi kubadilika. Usije ukamkosa baba yako bure, alafu ukawa unajiliza hapa. Twende tusaidiane tumpeleke mjomba hospitali. Najua mambo yetu sio mazuri, hatuna pesa, lakini tutafanyaje? Tunawezaje kumwacha mgonjwa akiwa katika hali hiyo hapo? Itakuwa ni unyama tena wa hali ya juu. Farida, huyu si baba yako mzazi wewe? Mbona unafanya visa namna hii jamani, kama mtu ambaye hamjuani?
Hivi nikuulize, unataka mimi nimfanyeje yule mzee? Unataka mimi nimfanyeje? Yule mzee kwanza ameenda amekunywa mapombe yake. Angekuwa anajua kwamba anaumwa, angeenda kunywa mapombe? Si angekaa nyumbani akanywa maji? Maana yake ugonjwa ameenda kutafuta mwenyewe. Sasa sikiliza nikwambie, wewe cha msingi unachoweza kufanya ni kuweza kumpatia maji, kwa sababu hata ukimpeleka hospitali yule sasa hivi hakuna mtu anaweza kumhudumia mlevi. Uliwahi kuona wapi mlevi anapelekwa akapewe dawa? Wewe si ndo unaenda kumuua kabisa. Muache akae hapo bwana, atapona.
Yaani sijawahi kuona familia yenye roho mbaya kama hii ya kwenu. Yaani baba anamwinda mtoto, mtoto anamwinda baba. Kila mmoja anasubiri kwamba aone mwenzake ametangulia. Farida, mwisho wa siku hata kama amekunywa pombe, lakini madaktari wanaweza wakaamua ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya, hata japo kwa udogo kabisa. Tuweze kumsaidia, tuweze kuondokana na hili. Wewe unaona hiki ni kitu cha kawaida? Babako amekuwa anakunywa pombe kwa muda gani? Tunamjua ni cha pombe, hakuna mtu asiyelijua hilo.
Lakini hajawahi kuwa na hali kama hii bwana.
Hujawahi kuona? Ndo uone sasa unachoshangaa kitu gani? Sikiliza nikwambie Zuena, kama una pesa za kumpeleka huyu baba hospitali, beba mpeleke. Usije ukaniambia mimi Farida kimepanda kimeshuka. Na ndio maana huko tunakotoka tunagombana. Mimi nimeshakwambia simpeleki hospitali, na kama anakufa afe. Mimi mwenyewe nataka nikae kwa amani, kwa sababu nimechoka kupigiwa kelele. Unanisikia vizuri wewe Zuena? Wachaneni na mimi kabisa. Kama unamjali mjomba wako, beba mgongoni, mfunge kama mtoto, beba na mbeleko kabisa, wala utosikia neno langu hata moja. Na utafute pesa, sio baadaye ukitoka huko unakuja unaniambia Farida, baba yako anaumwa sijui tuchake. Sina hela ya mchango.
Ha! Makubwa haya jamani.
Utashangaa sana. Yaani sijui nilichokifanya ni cha sahihi, kwa sababu huyu mwanaume vituko anavyovifanya sasa hivi, ajui hata kama mimi ni mtu mzima. Nimelala kwenye benchi saizi, yaani amefunga na mlango wake kabisa. Kweli kabisa. Hapana, hata mimi pia nilipata jaribu. Unafikiri mimi sikutamani kuwa na mtoto wangu? Nilitamani, lakini sio mimi kwamba nilisema nisiwe na mtoto. Ni maisha tu yaliweza kutokea. Haiwezekani. Anawezaje kunifanyia kitu kama hichi